Ukiwa mu maisha ya ukahaba, ukiwa mu maisha ya pombe, uko kwenye giza, lakini nikwambie kwamba kuna nuru ambayo inaondoa vyote. Ukiwa kwenye nuru na una na uko ndani ya laana. Ukiwa kwenye nuru, laana, misingi au niseme magonjwa haina nafasi kwako. Kila kitu ambacho utatamani kwenye maisha, tembea ndani ya nuru, tembea ndani ya Yesu, tembea ndani ya Baba. Ukiwa ndani ya Yesu, maisha yako iko shwari. Ukiwa ndani ya Yesu, maisha yako iko huru. Ndio maana kuja tangaza uhuru wako.
Amen.
Hata kama kuna ulimwengu wa giza alikufasilia, natangaza uhuru wako.
Yes.
Hata kama kuna maisha mabaya alikufasilia, natangaza uhuru wako. Haleluya! Biblia inasema yule mwana mpotevu alipotoka nyumbani kwa baba yake, aseme aliishi maisha ya shida na akaanza tamani kula na nguruwe, akatamani kula makombo ya nguruwe. Makombo ni kitu ambacho mwingine ameacha na wewe unakitamani. Na kujiambia mtu mmoja ambaye yuko kwenye giza, wale unaovuma nao ni makombo ya wengine. Ile maisha unayopitia ni makombo. Ukija kwa Yesu kuna vyako vya upekee, kuna baraka ya upekee, kuna mke wa upekee, kuna mume wa upekee, kuna mandoa za upekee.
Amen.
Bwana akupe hazo katika jina la Yesu.
Amen.
Narudilia, Bwana akupe hazo katika jina la Yesu. Hakuna mtu ambaye alitumikia Bwana na akakuwa tesi. Kila mtu aliyetembea kwa Yesu maisha yake yalibadilika. Ndio maana kuja kuambia leo, tembea katika njia za Bwana. Ukitembea katika njia za Bwana, kuna mabadiliko kwa maisha yako, kuna changement kwa maisha yako, kuna baraka kwa maisha yako. Mungu atakuachilia. Vyote tunavyovitafuta viko ndani ya Kristo. Kwa neno langu shuka tena. Maandiko yanasema akafanyikiwa kwa sababu alitembea chini ya neno la Bwana. Ukitembea chini ya upako wa Bwana, ukitembea chini ya neema ya Bwana, kuna mafanikio kwa maisha yako, kuna changement kwa maisha yako, kuna baraka kwa maisha yako, kuna mabadiliko ya maisha kwa maisha yako.
Amen.
Ukitembea kwa Yesu, Yesu anaweza kupa vyote na utabarikiwa ndani ya yote, kwa sababu uko ndani ya Bwana.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya! Kila mtu aliyetembea na Yesu maisha yake ilibadilika. Acha tuchukue muda huu, nataka nikwambie kwamba andaa moyo wako, maana kuna neno kubwa ambalo Mungu ameweka mkinywa cha Baba, ameweka mkinywa cha shujaa wake, ameweka ndani ya chombo chake juu ya baraka kwa maisha yako, juu ya kubadilisha historia yako.
Yes.
Ndio maana nataka kila mtu kwa imani kubwa simama, kwa imani kubwa uwe wima, simama kwenye huko. Tunataka kumpokea kinywa cha Bwana, tunataka kumpokea chombo cha Bwana, tunataka tumpokee mtu ambaye Bwana anatumia kwa makofi na vigelegele. Tunapokea